Kikao cha bodi ambacho kilifanyika tarehe 23 au 25 Septemba mwaka 2020 kilipokea taarifa kuhusu basi lililokuwa linamilikiwa na klabu ya Simba. Basi hilo ilionekana kwamba lina ubovu na linatakiwa lifanyiwe matengenezo. Bodi ikaamua kutoa maelekezo kwamba badala ya kutumia gharama kubwa kutengeneza basi hilo, hilo basi liuzwe. Lakini taratibu za uuzwaji wa hilo basi zilisimamiwa na management kama ilivyokuwa ni wajibu wake kwamba inasimamia maelekezo yote yanayotolewa na bodi. Na tukumbuke kwamba wakati maamuzi hayo yanafanyika, mimi sikuwa mwanachama, sikuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba na wala sikuwa ni mjumbe kwenye bodi ya Simba maamuzi hayo yalipofikiwa. Utaratibu wa uuzaji ulikwenda kwa mujibu wa taratibu za kimanunuzi ambazo mimi si muhusika wala si msimamizi. Basi hilo mimi sijui linamilikiwa na nani hivi sasa, kwa sababu sio wajibu wangu. Na si hili basi la kwanza. Simba imeshakuwa na mabasi mengi tu. TBL walitoa mabasi na Costa na Hiace. Hayajaulizwa na sijui yanamiliki nani. Na kabla ya hapo wapo wafadhili wengi tu. Azim Dewji aliwahi kutoa gari, Mohamed Dewji aliwahi kutoa gari, na wengineo wengi, nani Shika Mkono aliwahi kutoa gari, na wapenzi na mashabiki wengi, wengi tu wamewahi kutoa magari. Na mpaka leo hakuna anayeuliza hayo mabasi yanamilikiwa na nani. Sasa leo hii kwa nini mimi niulizwe hilo basi nimejiuziaje? Yule ambaye ana ushahidi, haya ni masuala ya kijinai. Mtu yoyote mwenye ushahidi afungue mashtaka kwenye vyombo vya kidola ili hatua zaidi zichukuliwe. Lakini sio unakaa unatengeneza propaganda tu kwamba fulani amejiuzia kitu fulani. Zipo propaganda nyingi tu, na mimi naweza nikazisema kwamba na wao wamejimilikisha vitu vilivyokuwa ni mali ya Simba. Lakini mimi sio mtu wa aina hiyo. Mimi ni mtu ambaye nasimamia katika weledi na ukweli, na ninachosema tu ni kwamba mmiliki, mwendeshaji mimi sijui. Na taratibu za kimanunuzi tulizipitia kwenye bodi tukaona zilifuatwa na basi hilo liliuzwa kwa kufuata taratibu. Kuhusu kukosa furaha, mimi nimekuwa kiongozi kwa miaka miwili kama nilivyosema. Lakini uongozi huu msimu wa kwanza tulichukua ubingwa tena kwa vikombe vyote, upande wa wanawake, upande wa FA kwa maana ya shirikisho, upande wa ubingwa. Msimu wa mwaka jana tumepoteza, ni kweli. Na kupoteza huko si kwa sababu tu ya mimi kuzembea. Haiwezekani kwamba bodi nzima ya wakurugenzi ya Simba inayosimamia timu, management nzima inayosimamia timu, benchi la ufundi na wachezaji, bado ionekane tu kwamba mimi ndiye ambaye ninahusika zaidi. Hilo si jambo la kweli. Timu yetu sote, kupoteza timu inatokea bahati mbaya, tunapoteza, na ndio mchezo ulivyo, kama ilivyo Simba na timu nyingine tu nyingi duniani ambao wanaamini katika ushindani wa kweli, lazima wanapoteza na wakati mwingine wanashinda. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutatumia nafasi inayofuata kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye mashindano yetu. Tunazungumzia kuifunga timu moja ambayo iko hapo mitaa ya Jangwani, sijui nyingine Lipuli, sijui nani. Hatuzungumzii Simba katika uongozi huu tumeweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi mara ngapi? Tumecheza robo finali mara ngapi? Kipindi hiki ambacho bodi hii imeshika uongozi kwa miaka minne, Simba imechukua ubingwa mara zote ukiondoa msimu uliopita, na msimu huu haujaisha. Lakini hao hao ambao tunapingana nao ndani ya klabu ndio wanaotukatisha tamaa, tukate tamaa wa kupoteza ubingwa kabla hatujafikia mwisho. Tunaamini kabisa tukishirikiana tutafanya vizuri, tutachukua ubingwa, bado ligi inaendelea, na labda wao watuambie wanatumia mbinu gani kupima kuona kwamba Simba haiwezi kuchukua ubingwa ikiwa bado mechi zinaendelea kuchezwa na ligi haijafikia mwisho. Tutafanya vizuri.